Kabisa utaona kwamba gari ambayo imegonga gari hii nyingine nyuma, ndio hiyo airbag imetoka, na sasa hivi ni kama dakika 3 tu au 5 zilizopita ajali hii imetokea, na vyombo sasa vya emergency hivyo ndo vinaingia. American Swahili News inaripoti kwamba ajali imetokea na waokoaji ndo kama unavyosikia sauti hizo kwa mbali, hilo gari ndo linakuja la firefighters kama unavyoliona linakuja hapa, linaingia. American Swahili News inaripoti live hapa kutoka katika I-26 inbound and outbound, fire department nao ndio wanaingia. Hii ni American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV, wanakuja kuokoa watu waliokutwa katika ajali hii hapa katika inbound and outbound ya kuelekea I-26. Peace. Waokoaji ndio hao wanakwenda kuangalia madereva wote wa magari mawili kama unavyowaona, na hao ndio wanaoangalia, na hivi ndivyo emergency services hapa Marekani zinavyofanya kazi. Wanatoa first aid, watu wa fire department kama unavyoona, na wamekisha block njia upande mmoja na kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Na hivi sasa hivi interstate I-26 West outbound imefungwa. Kwa sasa tusubiri ambulance nayo itatumia muda gani kuhakikisha inafika katika tukio hili la ajali, na tutasikia sauti ya ambulance kama mnavyosikia kwa mbali, na yenyewe nayo tuisubiri hapa tuone inatokea upande gani. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tunasubiri ambulance. Na ajali ya magari matatu kama unavyoona, unaona gari la kwanza lile pale, emergency paramedic anaongea na dereva, na pale gari la pili liko pale lilogongwa na gari la tatu, wanaangalia usalama wa madereva haya. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV bado iko katika tukio la ajali hii iliyotokea. Bado ambulance haijafika, labda madereva wote wamesema kwamba labda hawahitaji ambulance, lakini tusubiri tutaona kitu gani kitaendelea. Waokoaji ndio hao wanakwenda kuangalia madereva wote wa magari mawili kama unavyowaona, na hao ndio wanaoangalia, na hivi ndivyo emergency services hapa Marekani zinavyofanya kazi. Wanatoa first aid, watu wa fire department kama unavyoona, na wamekisha block njia upande mmoja na kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Na hivi sasa hivi interstate I-26 West outbound imefungwa. Kwa sasa tusubiri ambulance nayo itatumia muda gani kuhakikisha inafika katika tukio hili la ajali, na tutasikia sauti ya ambulance kama mnavyosikia kwa mbali, na yenyewe nayo tuisubiri hapa tuone inatokea upande gani. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV tunasubiri ambulance. Na ajali ya magari matatu kama unavyoona, unaona gari la kwanza lile pale, emergency paramedic anaongea na dereva, na pale gari la pili liko pale lilogongwa na gari la tatu, wanaangalia usalama wa madereva haya. American Swahili News pamoja na Swahili Villa Online TV bado iko katika tukio la ajali hii iliyotokea. Bado ambulance haijafika, labda madereva wote wamesema kwamba labda hawahitaji ambulance, lakini tusubiri tutaona kitu gani kitaendelea.